Ndio maana tumeleta hii kipindi, watu wajue Biblia, watu waishi na maandiko. Mwalimu, unajua kuna Mkristo hawezi kusimama na kudefend Biblia, lakini kabla hatujaanza mpaka hapo, wacha tupige dua alafu tuanze mafundisho yetu ya siku ya leo. Tunataka kuangalia ufunuo wa Mwenyezi Mungu, maana mafundisho imekuwa mingi, watu wamefundisha mambo mengi, lakini Biblia leo itatufunulia na kutufundisha kuhusu ufunuo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kabla sijaomba mwalimu, naomba unipigie kitabu cha Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo 4, piga aya yake ya kwanza. Timotheo wa kwanza 4, piga aya yake ya kwanza. Inasemaje? Twende mtumishi.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba, anasema nyakati za gani?
nyakati za mwisho,
Nyakati za mwisho.
wengine watajitenga na imani,
Oh, kwa hivyo kabla Kristo hajakuja, nyakati za mwisho kuna watu watakuwa wakijitenga na imani. Swali ambalo tunauliza ni je, wakijitenga na imani watakuwa wanafanya jambo gani? Teremka na somo.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Oh, wakati wanajitenga na imani wanaanza kusikiliza roho zinazodanganya, kumaanisha nyakati za mwisho kabla Kristo hajakuja kutakuwa na roho zinazodanganya, na anasema kwamba kuna watu watakuwa wakisikiliza hizi roho zidanganyazo. Teremka mwalimu.
na mafundisho ya mashetani.
Kwa hivyo hizo roho hazidanganyi tu, kuna pia mafundisho ya mashetani. Kama gani? Mafundisho ambayo watu wanaamka na kusema ati hakuna Mungu, wanaamka na kusema hii dunia ilitokea tu sehemu fulani. Hayo ni mafundisho ya mashetani. Ndio maana tunaenda kujifundisha leo na kujiuliza kwamba je, Mungu yupo? Na kama yupo, Mungu ni nani? Mwalimu, piga Timotheo wa kwanza 2:1 alafu tuanze.
Inasema basi kabla ya mambo yote
Na iseme basi, anasema kabla ya mambo yote.
nataka dua
Paulo anasema kwamba kabla hatujaanza mambo yote tunaanza na nini?
na dua na sala na maombezi na shukrani.
Na dua, alafu na sala na maombezi. Asante mwalimu. Basi ningependa mahali popote pale unasikiza, tunaenda kufanya maombi. Ashimu tuweze kuomba alafu tuanze mafundisho ya jioni ya leo. Tuamini na tuombe. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, asante kwa sababu ya masaa haya, asante kwa sababu ya neno lako. Mungu mwenye rehema, imekupendeza kwamba sisi watu wako tuweze kujifundisha na kuweza kujua ufunuo wako, ama tuweze kuhekimishwa na maandiko kwamba wewe ni nani na kwa nini ulikuweko kabla ya kuja kuweko chochote. Naomba kwamba Baba utuongoze kwa Roho Mtakatifu, maana Roho ndiye afunuaye siri na mafumbo yote ya Mungu. Tufunulie mambo haya chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Sasa mwalimu, naomba tuende moja kwa moja na tujiulize swali, kwa nini Mungu akakusudia ujumbe uhubiriwe ulimwenguni kote? Mbona Yesu aliambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni kote na mkahubiri ujumbe? Swali ni je, kwa nini ujumbe ihubiriwe ulimwenguni kote? Jibu ndio hii. Naomba twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 53 piga yake ya pili, tujue kwa nini Mwenyezi Mungu anasema ujumbe uhubiriwe katika ulimwengu yote. Twende msomaji, na iseme aya yake ya pili.
Inasema Zaburi 53 inasema, toka mbinguni
Anasema toka mbinguni.
Mungu aliwachungulia wanadamu
Oh, kwa hivyo toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu
aone kama yuko mtu mwenye akili,
aone kama yuko mtu mwenye nini, kama kuna mtu mwenye akili.
mwenye akili amtafutaye Mungu.
Kwa hivyo watu wenye akili ni watu ambao wanamtafuta Mungu. Oh, Biblia inasema toka mbinguni Mungu alichungulia aone kama kuna watu wenye akili. Watu wenye akili ni watu ambao wanamtafuta Mungu. Teremka msomaji, na iseme, anasema kila mmoja amepotoka, na anasema hao watu wameoza wote pamoja.
Inaendelea kusema kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja,
Sikia kwamba anasema hao watu ambao Mungu anatafuta, Mungu alipata kujua Msomaji anasema hakuna atendaye mema, la hata nani.
Hakuna atendaye mema, la hata moja moja.
Sasa kwa sababu hiyo ndio maana Mungu akaamuru kwamba watu wahubiriwe, watu wafundishwe neno la Mungu, watu wamjue Mungu, watu wamrudie Mungu, alafu Mungu asiharibu dunia. Mwalimu, soma na mimi kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia 5, piga yake ya kwanza inasemaje?
Inasema, pigeni mbio huku na huku
Na iseme sasa, kasema pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu.
katika njia ya Yerusalemu, mkaone sasa.
Oh, kwa hivyo ili Mungu apate kuokoa kwa watu, anasema watu wangu wamekuwa waovu, lakini sitaki kuangamiza. Akasema pigeni mbio huku na huku, mukatafute, mukaone. Sasa swali tunauliza, walikuwa wakitafuta nini? Wakiona nini? Na wakitafuta nani? Soma.
Inasema na kujua
Anasema na kujua
na kutafuta katika viwanja vyake,
na kutafuta katika viwanja vyake,
kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja,
Kwa hivyo Mungu anatafuta katika eneo hili la Mulamba kama kuna mtu hata mmoja ambaye
kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki.
Asante. Yaani Mungu anasema pigeni mbio, tafuteni, hubirini, kama mtaona kama kuna mtu atendaye haki. Soma yake 25 inasemaje?
Inasema 25, Biblia Takatifu inasema.
Na iseme na.